Kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa watumiaji wa maji nchini wakidai kubambikiziwa bili tofauti na matumizi yao halisi. Sasa serikali kupitia naibu waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso imewaagiza wakurugenzi wa mamlaka za maji kote nchini kuhakikisha watumiaji wa maji wanashiriki kikamilifu katika usomaji wa mita ili kutambua gharama halisi wanazopaswa kulipa ili kuepuka kubambikizwa bili kubwa zisizoendana na uhalisia wa matumizi yao. Agizo hilo amelitoa akiwa katika ziara yake ya ukaguzi wa miradi ya maji wilayani Chamwino mkoani DODOMA.
Naweza nikampata msoma mita hapa? Hebu njoo. Taratibu za kusoma mita unapokuja kwenye nyumba ya mtu unafanyaje? Cha kwanza.
Cha kwanza kabisa unaangalia previous reading ilikuwa ngapi, alafu unakuja unasoma na hapa current reading iko ngapi.
Na nani unakuwa naye?
Nakuwa na mwenye nyumba.
Na mwenye nyumba. Kwa hiyo ukija,
Nikija naanza kwake, tunakuja hapa kwenye bomba, alafu ndo naanza kusoma naye na kumwelekeza kwamba mpaka sasa ametumia unit ngapi.
kwa hiyo ina maana mwenye nyumba unaposoma unit yeye anatakiwa azijue.
Yes.
Na yeye anajua.
Yes.
Hebu mama tuambie unatumia unit ngapi? Yaani iliyopita ulikuwa ngapi na sasa hivi ngapi?
Yaani kwa kweli tu mimi niseme ukweli, wasoma mita sijawahi kuwaona hapa. Mimi naletewaga tu bili na sielewi waga natumia mita ngapi na mpaka sasa sielewi mita jinsi ninavyotumia. Mimi ninavyoletewa bili tu naenda kulipa.
Mara mwisho alikuletea bili kiasi gani?
Waliniletea 6,555.
Hii kuna vitu nimejifunza. Nataka niwape tu elimu, lakini kuna mambo Watanzania wanatakiwa yafahamu. Mamlaka za maji wanauza maji kwa unit. Tunaposema unit moja ya maji, maana yake lita 1000 za maji. Na ukisema lita 1000, maana yake ndoo hizi za lita 20, 50. Yaani lita unit moja unatakiwa uwe na ndoo za maji 50. Kwa hiyo huyu bwana anasema unit moja kwake anauza shilingi ngapi? 1200. Kwa hiyo 1200 unatakiwa ugawanye na ndoo ngapi? 50. Lakini kikubwa ambacho ninachokiona kwamba wasomaji mita asilimia kubwa wanawakadiria watu na kuwabambikizia bili za maji. Huwezi mimi kuja kunisomea mita yangu bila kunishirikisha. Huwezi mimi kunipa bili ya maji bila kuijua unit ya maji kiasi gani na natakiwa nilipie nini na nimetumia nini. Kwa hiyo mkurugenzi, kuna jambo ambalo nilifunza wasoma mita wote pamoja na wakurugenzi wa mamlaka za maji kuhakikisha wanawashirikisha watumiaji maji ya kuweza kujua uniti zao za maji ili waweze kulipa bili halisia. Serikali hii imeweka utaratibu mzuri ya kuhakikisha Watanzania wanapata maji, si maji tu, lakini wanalipa kwa gharama nafuu, si kuwabambikizia watu bili za maji. Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji, na jukumu la kumpatia mwananchi maji ni jukumu letu sisi Wizara ya Maji. Lakini mwananchi asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji, si bili tu, lakini si bambikizi. Kwa hiyo kuna haja ya elimu hususan kwa watumiaji maji kuweza